Hello wapenzi watazamaji wa Dar 365 TV. Leo napenda tuzungumzie topic moja cha kujiuliza ni kwamba je, mtandao wako wa kijamii Facebook, Instagram wanajuaje kwamba unataka nini kwa muda fulani? Hivi ushakawahi kuzungumzia kwamba ushakawahi kuona kwamba unazungumzia unataka kununua viatu au unataka kununua expenses yoyote katika mtandao huo wa kijamii, unakuta kitu ulichokizungumza au kitu unachokitaka ndicho hicho hicho ambacho kinaletwa katika dashboard yako, either ni Instagram au ni Facebook. Hivi ushawahi kujiuliza hilo swali, kwa nini inatokea? Leo hii naomba tuende na hii topic tuweze kueleweshana kwa nini dashboard yako ya mtandao wa kijamii kama ni Facebook ama Instagram inakuletea vitu ambavyo vinafanania na vitu ambavyo huwa unavitaka katika maisha yako au ambavyo huwa unaviongea mara kwa mara. Kwa swali la kujiuliza ni je, Facebook ama Instagram, kiufupi hizi application zinazotoka katika kampuni ya Meta, je, wanakuwa wanakusikiliza mazungumzo yako, wanarekodi mazungumzo yako, au kitu gani kilichoko behind the scene kinachosababisha kwamba kile unachokitaka, kile unachokifikiria, kile unachokizungumzia ndicho hicho kicho kinachotokea katika dashboard yako ambayo unakuwa unaitumia either ni Facebook ama Instagram. Social media yoyote ipo katika vipengele vingi sana vinavyosababisha kwamba huo mtandao wa kijamii uweze kufanya kazi sawa sawa. Cha kwanza, mtandao wa kijamii una search engine. Search engine maana yake social media yoyote inaweza inatumia Google kama search engine ama engine ya utafutaji, kwamba chochote unachokitaka unaweza ukakisearch na ukakipata. Pia inatumia YouTube, vitu ambavyo unakuwa unavitizama mara nyingi mara kwa mara ndivyo vinavyosababisha kwamba ina link au ina connect kwamba chochote unachokuwa unakisearch inakuwa inafahamu kwamba bwana, hichi kitu ambacho unakuwa unakitafuta, je, unakitafuta katika mfumo upi, na je unakihitaji katika muda upi, na je unakihitaji kwa purpose ipi. Na pia Instagram pia na yenyewe ina search engine, ambayo search engine na hiyo hiyo ni Google. Google ni search engine ambayo inakuwa inatumika katika mitandao yote ya kijamii ambayo unaiona. Inatumia search engine, zipo nyingi, zipo Google, ziko Wikipedia, lakini Google basically specifically ndiyo search engine ambayo inatumika katika mitandao yote ya kijamii ambayo basically tunaitumia hasa hasa inatoka katika kampuni ya Meta. Pia tuna kitu ambacho huwa tunakibofya, tunaita click. Unaweza kuwa unapita sehemu una click at the post au una like ama una comment kwenye database in the back end, kwenye database yako ambayo unakuwa unaitumia. Database maana yake ni mfumo data ambao uliopo katika akaunti yako husika. Ni kwamba unapokuwa una post kitu ama una like ama una comment, hivi vitu vinaenda moja kwa moja kwenye database kwamba wewe unapendelea vitu vya aina gani, unapendelea kuvaa vitu vya aina gani, unapendelea kufanya nini. Pale unapoposti na unapo like na unapo comment, kile kitu ulichocomment ndicho hicho kitakachokuja kutokea kwa muda utakaofuata. Chochote utakachokiposti, kama unaposti kuhusu related content kuhusu kitu fulani, ndicho hicho hicho ambacho kitakachokuja kwa muda unaofuata. Pia kuna swala linalohusu location, ulipo, ulipokwenda, ama kitu gani kilichokaribia na wewe. Pia location inakuwa determined kwa kutumia unapokuwa unawasha location yako. Kwa mfano, unataka kununua kitu fulani, nakwambia open up your location. Unapokuwa unafanya installation yoyote ya mtandao wote wa kijamii, inakuwa inakuomba permission either ya kufungua location yako, either ya kufungua button zozote. Zinakuwepo button nyingi sana za kuallow, lakini specifically ambayo tunaizungumzia hapa ni location. Sawa. Nyingine inakwambia inakuomba walau voice, sauti iweze kuchukua sauti. Kwa hiyo kwenye upande wa location, we mwenyewe application unapokuwa unataka kuomba ruhusa kwa ajili labda unataka mteja wako akuletee kitu fulani, lazima uallow location. Application sahihi iweze kujua wewe unaishi wapi. Na pia kama umeweza kuallow application nyingi sana ambazo tunazifanyia installation kwenye simu yetu, simu zetu, zinatuomba to allow location na to allow pia microphone. Kama umetoa ruhusa ya kuallow microphone, hapo nyingi sana huwa zinaweza kusikiliza mazungumzo ambayo unakuwa unazungumza.
Aidha kwenye application hizo hizo kuna masuala ya real story ambazo unakuwa unazishare, sio kurekodi mazungumzo ya kawaida, hapana. Ni yale mazungumzo yanayokuwa yanarekodiwa unapokuwa unatumia application husika. Inakwambia walau ukifanya hilo zoezi, ukiangalia application nyingi sana especially za social media zinakuambia microphone, si ile sehemu unaweza ukaiallow au ukadisallow. Unapokuwa unatumia hii mitandao ya kijamii, jitahidi sana kama location not specific, kama sio ya msingi kwa muda huu, unaweza ukaizima. Na pia microphone lazima uizime katika mtandao wako wa kijamii ili uwe safe. Simu lazima ichukue ile kodi kile ambacho unakuwa unakizungumza. Purpose ni kwa ajili ya kufanya improvement ya biashara yako ama improvement ya kazi ambayo unakuwa unaifanya au improvement ya chochote ile. Mtandao wa kijamii specifically ipo kwa ajili ya kukusaidia. Unakusaidiaje? Lazima utunze database mfumo data utakaokuwa unaisaidia yenyewe kwa ajili ya kufanya simplification unapokuwa unahitaji huduma kwa muda huo. Kwa mantiki hiyo sasa, zipo hatua za kujilinda. Namba moja nimesema lazima uturn off location yako pale ambapo is not necessary. Unapokuwa unatumia application inakurecommend utumie location, tumia location. Utakapomaliza zima. Pia usiallow microphone. Microphone pia kama hauitumii, jaribu kutoa microphone. Microphone yako lazima u turn off. Usipo turn off lazima iwe inachukua, ina recommend kuchukua mazungumzo ambayo unakuwa unayafanya moja kwa moja. Zima personalized ads. Kwenye application, kwenye browser nyingi sana zina hicho kipengele cha ads. Ads maana yake ni yale matangazo ambayo wewe mwenyewe unakuwa unayahitaji, vitu ambavyo unakuwa unavitaka. Maana yake hata ukifungua kwenye browser yoyote inaweza kutambua, inakuletea matangazo kulingana na vitu ambavyo huwa unaviangalia au vitu vyote ambavyo unakuwa unavihitaji. Ndio maana ukifungua katika Facebook yako utakuta kuna matangazo yale yanayoendana na kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji. Kama wewe ni mtu wa teknolojia, inakuletea mambo ya teknolojia. Kama wewe ni mtu wa kilimo, inakuletea masuala ya kilimo. Kama ni mtu ambaye unafanya entertainment, inakuletea matangazo ya entertainment. Tumia browser yako unayokuwa unatumia ikiwa katika mfumo wa incognito. Incognito inamaanisha ni sehemu ukiingia katika browser yako, kuna sehemu ukibonyeza kwenye vitufe vitatu vilivyo katika upande wako wa kulia, kuna sehemu ya kuallow to use browser ikiwa katika incognito. Sawa. Pia epuka kubofya bofya kila tangazo unaloliona katika mtandao wako. Sio browser yoyote ambayo tangazo lolote ambalo ulihitaji specifically, lazima kwa lazima ulipite kama sio la msingi. Usipolipita manake unapokuwa unaliangalia social media unayokuwa unaitumia inakuwa ina claim kwamba hichi kitu is very important. Ndio maana ukikiangalia mara moja tangazo la namna hili linakuja mara nyingi sana, mara nyingi zaidi, kwa sababu umespend kiasi kikubwa sana cha muda katika kuangalia hilo tangazo. Kwa hiyo kwenye database ya mtandao husika ina claim kwamba hichi kitu wewe mwenyewe ndichokuwa unakitaka, usingekuwa unakihitaji basi usingekiangalia. Kwa basically lazima turn off, lazima usiangalie hilo tangazo kwa muda mrefu sana. Kama ulihitaji basi unatakiwa kuliallow lenyewe lipite. Kumbuka, kama unataka kuwa salama zaidi, jaribu kuchukua hatua ambazo nimekuambia. Usipozichukua, algorithm ya mtandao husika lazima itakuwa inafahamu kila hatua za maisha yako, kila mienendo, sauti yako, kila kitu unachokuwa unakifanya. Simu inakujua kuliko wewe unapojifahamu. Simu inakujua kuliko wewe ambavyo unajijua. Kama hautaki kufanya simu iweze kutambua mienendo yako, maisha yako, kila kitu, hebu jaribu kuturn off hizo application, kuturn off notification, location, sound, kila kitu ambazo nimekuelezea, jaribu ku turn off. Lakini usipofanya hivyo, algorithm ya mtandao husika lazima ikufahamu. Nikisema algorithm namaanisha mpangilio wa hatua ama kanuni za kompyuta ama simu kutumia kufanya maamuzi kwa ajili ya kutatua changamoto ya kwako wewe. Hiyo ndo maana ya neno algorithm. Ni mtindo husika ambao unatumiwa na application kwa ajili ya kutambua. Kwa hiyo nenda katika simu yako, jaribu kuikagua, angalia sehemu ambapo ime turn off microphone, ime turn off location, ime turn off na makorokoro, jaribu kui turn off. Kama iko on, jaribu kui turn off kwa ajili ya kujiweka salama, kwa sababu yule aliyetengeneza application sio lazima ajue location, sio lazima aone na asikilize sauti na vitu kama hivyo. Jaribu kujilinda na pia jaribu kuwa salama kwa kufuata maelekezo hayo ambayo mimi nimekupatia. Asante kwa kusikiliza.